Habari gani mwanafamilia wa 2gether Online, ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, tumetoka kukuletea moja kati ya story ambayo inamuhusu jamaa Ben Pol pamoja na aliyekuwa mke wake, kwa sababu tunasema aliyekuwa kwa sababu sasa hivi kuna tetesi za wawili hawa kuachana. Kwa hiyo Ben Pol pamoja na Anerlisa inavyoonekana ni kwamba wamepigana chini. Sasa kuna wataalamu wa mambo au wataalamu wa mahusiano wakaamua kuibuka bwana na wenyewe kuweza kuleta hoja zao tofauti tofauti kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea mitandaoni. Kama tunavyofahamu kabisa kwamba Juma Lokole waga si mtu ambaye ni wa kunyamaza anapoona jambo. Kwa hiyo anapoona jambo lolote lazima aliongelee tena kwa undani zaidi. So ameweza kugusia kuhusiana na penzi hili kuvunjika, penzi la Ben Pol pamoja na Anerlisa. Unaona kwenye akaunti yake ya Instagram ameweza kuposti picha ya Anerlisa akiwa na Ben Pol na kuandika kwamba hivi kwa nini watu wakikaa muda mrefu kwenye mahusiano wakija kufunga ndoa tu hawakai muda mrefu? Mambo chai.
Mambo yanaishia hapo.
Mambo chali kabisa, yani pale pale on the spot. Kama tulivyokwisha kukwambia kwenye content ambayo imepita kwamba kuna story story mtaani watu wanasemaga, unaona vijana bwana, tukikaa vijiweni nini tunasimuliana kwamba kwa nini bwana, unajua tunavyoongea hivi manake ni mambo ambayo yapo kwenye jamii zetu tunayaona kwamba watu wakiwa wamechukuana chukuana tu ovyo ovyo wanaishi sana kwenye mahusiano, wanakaa wanadumu sana, lakini watu yani wakifunga tu ndoa yani mambo huwa yanaenda tufu, au unakuta watu wanarogwa eti.
Kweli. Sometime huwa hata mambo ya imani za kishirikina, unajua kuna watu wengine hawapendi.
Shangaa mtu amekoroga yani.
Nani fulani fulani kaoa, fulani kaoa, ikamwoa binti fulani, sema yeye kamwoa bana. Kwa hiyo kuna wale kamati zenyewe zinasema yani, kwa hiyo sisi mtoto wetu ndio kwa anamuona nini, ngoja tuone na wenyewe kama atadumu kwenye ndoa yao. Kwanza kukuchezea sa wewe sasa, ni mwisho wa siku amdumu, ugomvi hauishi. Hizo imani waga zipo, lakini siziamini sana, lakini huenda zipo kwa sababu tunaona watu wengi ambao wamefunga ndoa wanaachana. Ndoa ilikuwa ni kubwa sana, watu wamefunga mandoa, watu wamekula manyama, wamekula mapati hatari. Lakini mwisho wa siku ndio hivyo, wanakuja na break up tena, yani tena wanaachana vibaya, wanagawana na vitu vyote vya ndani kwa sababu mlifunga ndoa, sheria inasimama katikati.
Kweli.
Bana, alinikuta ni vitu vyangu, wewe umekaa naye muda gani? Ulikuwa unamfanyia nini? Umemtumia?
Kweli.
Kwa maana yake vitu mnaanza kugawana tena, inakuwa sio ushikaji.
Kweli.
Umeona?
Kweli.
Ndio maana tuamua si wanaume sometimes tunaamua tu kuishi peke yetu yani. Sasa unafanyeje sasa? Unaishi peke yako, maisha yanaendelea.
Kweli. Sasa baada ya Juma Lokole kuandika hivyo, naona komenti za watu hapa ni nyingi sana. Wa kwanza hapa anasema kwamba acha waachane, waliachana Zari na Diamond, hawa ni wanani? Watushangaze. Acha bwana kutofokea Juma. Unaona kwamba waache waachane, waliachana Zari na Mondi.
Zari.
Huyu hapa anasema kwamba kwani Zari na Mondi nao kina nani hao? Alafu hakukuwa na ndoa bibi wewe, hapo inaongelewa ndoa bwana.
Kweli.
Kwamba Zari na Mondi hawakuwa na ndoa.
Hawakufunga ndoa.
Kwa hapa tunachokizungumzia zaidi ni ndoa.
Watu wakishafunga ndoa, kwa nini wanaachana?
Unaona? Anasema kwamba hivi kwa nini watu wakiunfollowiana mnahisi wameachana? Yaani kwa nini watu wakiwa kwenye couple, labda mwanaume akamwunfollow mwanamke au mwanamke akamwunfollow mwanaume, mnahisi wameachana? Kuna wengine wanaamua kila mtu awe huru bwana na akaunti yake, maana wamesha foliana chumbani baada ya kuoana. Kwa hiyo hakuna haja kuendelea kufoliana mitandaoni.
Okay.
Hiyo pia ndio inawezekana.
Inawezekana ni point, lakini kwa nini wafanye vile sasa yani? Unaona, anamwunfollow mwenzake, wanafuta mapicha yote, ili iweje yani? Huenda lakini inaweza kuwa ni mbinu za kijeshi, wameamua ni watumie hivyo kuwapoteza fisi za kijeshi kwamba tufanye hivi, watu waanze kutuongelea hivi.
Kwamba mbinu
Lakini ukifanya vile, kuna watu wengine ndio wanatumia point ile ile kwamba Ben Pol ameshamunfollow mke wake. Sasa mke wake asije kwa free. Kuna mtu alikuwa anampenda labda mke wake, ngoja mimi nicheze naye. Unakuta mtu anamkomalia mke wake, mke wa Ben Pol mpaka anaingia king, alafu Ben Pol anaachwa. Bora tu akaendelea kubaki kwamba ni mke wake, picha zipo wanaonekana za ndoa nini.
Okay.
Watu wanakuwa wanaogopa kwa sababu yule mke wa Ben Pol bana, mke wa yeye. Lakini ukishamunifollow manake haumpo tena karibu, watu wanaenda kutafasiri vile. Na ni kwa nini muishi maisha yale?
Kweli kabisa. Kuna mwingine anasema kwamba ndoa za miaka hii sijui zikoje bwana.
Okay. Watu hawezi hazidumu.
Ndoa.
Ndoa za
Ndoa zamani watu walikuwa wanavumiliana, wanakaa miaka.
enzi za mababu.
Kwanza zile kipindi kile mtu ukisikia wanafunga ndoa, kweli ni ndoa, yani mtu wanakaa miaka yani mpaka anakuja nafikia hatua tena wanafunga tena ndoa nyingine tena yani kuweka mambo sawa, labda ukitoka ugomvi fulani nini washakorofishana kidogo, wanasema sasa tunafanyaje ku clear kama haya mambo, wanafunga tena kindoa kingine, wanasemaga ndoa ya nini nini ile sijui.
Kumbe watu wanafungaga mpaka ndoa mbili.
Huwa wanarudia ndoa ya hadi hata kama hujafunga ndoa unaweza kufunga ndoa uzeeni, lakini watu wanarudiaga ndoa, sio wanaitagaje ile ndoa ya pili ile, sasa.
Okay. Kuna mwingine anasema kwamba wala hawajaachana, wapo tu. Kuna mwingine anasema kwamba inaonekana wabongo mmeamua kuachana na wadada wetu wa Kenya.
Afu wabongo walikuwa wameishia Kenya hatari sana sana, yani wasanii wote yani mpaka madada walikuwa wanalalamika wa Tanzania hivi, maana sisi
Wabongo walikuwa wamekimbilia Kenya kinoma. Huyu hapa anasema sababu ya tabia zao.
amemjibu labda kuna baadhi ya mastaa wa kike wakasema na maana sisi wa Tanzania hawatuoni.
Kwamba Tanzania walikuwa wanasema
Diamond alikuwa ameenda Kenya, Alikiba Kenya, Ben Pol akaenda Kenya, watu wote wameishia Kenya Kenya tu yani.
okay.
Sasa kwa hiyo sisi hamtuoni sasa, ni madada wa Tanzania. Alafu wa Kenya wengine wanaona Tanzania kuna warembo wakali. Kumbe sisi huko tunawajua ni pasua vichwa vya hatari.
Sasa huyu mwingine anasema kwamba hao tayari wamekuwa bwana, so wameamua kuweka mahusiano yao private. Kuna mwingine anasema kwamba very much together expecting there is called private.
Hai.
Kuna mwingine anasema kwamba tukuulize wewe mshenga. Kuna mwingine anasema kwamba du, ndoa hizi jamani. Kuna mwingine anasema kwamba Juma, kwani huwezi kaa kimya kabisa muda mwingine? Kuna mwingine anasema kwamba du, huu ni uhondo. Kuna mwingine anasema kwamba nilisema mimi mwaka huu hauwezi kuisha. Watakuwa wameshaachana tu.
Watu walana wa Insta hao.
Anasema kwamba subutu hawajaachana ndugu yangu. Kuna anasema kwamba arudi kwa Ebitoke ata enjoy sana.
Bitoke si naye ipo na Yusufu Mlela tena.
Hivi Ebitoke yuko na Yusufu Mlela, yuko na kale kajamaa kake kale kingine kale kanakuwa anavaaga miwani kale.
Kale kashikaji kale kwenye ile aliyokuwa nayo.
Niliona jana kwenye ile press conference ile kalikuwepo pale mbele pale.
Sasa kale mbona Mwanza nimuona ile siku ya ilikuwa ni walikuwa ni ile siku walikuwa ile siku ya Dodoma, wale walikuwa wasanii Dodoma pale serikalini kule. Walikuwa wenyewe walikuwa Mwanza na Ebitoke.
Okay.
Yusufu Mlela, Ebitoke na wengine wengine walikuwa kule. Sasa mimi nikaona wanapiga picha mapicha ikajua hao washarudiana tena.
Yaani kuna hizo skendo kwamba wamesharudiana. Lakini sasa mimi tena kale kajamaa tena napo kaona tena hapo hapo inakuwaje tena?
Okay. Tena wapo wote. Hao wanafiki hawa.
Lakini Ben Pol sidhani kama anaweza karudi kwa Ebitoke.
Ben Pol hawezi. Hivi Ben Pol alitumia mzigo au ya Ebitoke?
Kutokana na maelezo ya kaka yake Ebitoke, yule anaitwa nani yule?
Yule mrefu yule, ni jamaa yule mambo.
Yule mrefu yule. Unaona yule mwanasheria yule alisema kwamba yeye bwana yule Kitenge. Kitenge anasema kwamba Ben Pol alikuwa ni kweli na dada yake. Sasa Ben Pol alikuwa na hela.
Alikuwa na hela.
Yaani Ebitoke wanaume wake wote wana hela, Yusufu Mlela pia ana hela.
Hamna. Yaani unajua, yani sio kwamba hawana hela, ila ni kwa nini wampe, yani sometimes unaweza kusema sasa ni kwa nini mpe hela mwanamke wa hivi yani huyo kana hela kamili. Unakuta kenye kwa mfano kama Ben Pol yule mwanamke ndio alikuwa analilia. Unaona? Mimi nampenda sana Ben Pol, mimi si Ben Pol, si nini nini. Yani akawa anamtaja Ben Pol, Ben Pol. Mpaka Ben Pol kabidi sasa akaanza kuonekana yupo naye. Ben Pol anapigiwa simu, anaulizwa sije, mpaka Ben Pol akasema kabisa yuko kuonana naye. Mwana mwisho siku akawa wamekutana.
Okay.
Hivyo maisha yakaendelea. Sasa utaanzaje kutoa hela mtu amekutaka mwenyewe? Hata mimi hapa mwanamke anitaki alafu nianze kumpa tena hela.
Wanawake yeye ndo anatoa.
Yeye ndo atoa, yani aniambie panda nini njoo, panda gari uje. Fanya nini? Yani yeye mwenyewe kila kitu agaramike mwenyewe. Sasa
Ni kama mimi ambavyo natongoza.
kama mimi na wewe umenianza nitakuwa nigaramike.
Ukianza maana yake wewe ndo unatakiwa utoe hela.
Mimi nikikutongoza nitagaramika kwa sababu mimi si ndio nimekupenda. Sasa Ben Pol, mimi unipende mwanamke alafu tena nianze tena kugaramikia, inakuwa sio fresh.
Kwa hamna. Bwana, weka komenti yako hapo chini na sisi tutapita nayo, lakini kwa wewe ambaye bado hujasubscribe katika channel yetu pendwa 2gether, basi fanya kusubscribe sasa, uwe mtu wa kwanza kujipatia update ambazo sisi tunapita nazo daily. Ciao.